Mtazamaji wa Ayo TV, hapa sisi tuna ripoti kutokea Kibamba Kiwale, mahali ambapo ndipo upo msiba wa aliyekuwa DJ maarufu DJ Steve B, DJ ambaye alifanya kazi Clouds FM kwa kipindi cha muda mrefu, na aliyeko pembeni yangu ni kaka mkubwa wa DJ Steve B, lakini pia lengo ni kukupa update kuhusiana na msiba huu pamoja na vitu vingine mbalimbali ambavyo huenda ulipaswa kufahamu. Kaka, poleni na msiba.
Asante sana.
Kwa majina ni nani?
Ni Armstrong Mdoe.
Ukisema kaka mkubwa ni wa baba mmoja na mama mmoja ama?
Ndio, ni baba mmoja mama mmoja.
Nirudie tena, pole.
Nashukuru sana, asante.
Tulisikia akiwa anaugua na mpaka umauti unamkuta, ilikuwaje? Labda kwa mtu ambaye alikuwa afahamu.
Steve alikuwa na tatizo la figo, figo zilikuwa zimekufa. Kwa hiyo alikuwa anafanya utaratibu wa dialysis kutokea mwaka 2019. Lakini alikuwa anaendelea vizuri bila shida yoyote. Siku ya Ijumaa akiwa ametoka kwenye mkesha wa maombi, akiwa amemaliza alfajiri, alipokuwa anaenda chooni ikaonekana kama pressure ikawa imekuja juu, akaanguka kule chooni. Sasa ndugu walipomchukua kumpeleka hospitali, pressure bado ikawa iko juu. Kwa hiyo walichofanya kwanza hospitali ni kumfanyia dialysis, alafu baada ya hapo wakamuingiza intensive care unit, na wakawa wanajaribu kumfanyia matibabu ya kushusha pressure yake. Pressure ikashuka sana, wakajaribu tena kuipandisha pressure, ikapanda zaidi. Kwa hiyo alikuwa kwenye kukosa fahamu kwa siku mbili mpaka ya siku ya tatu ambayo ndo alikuja kufariki, ambayo ndo jana jioni. Madaktari walikuja kusema kwamba baada ya pressure kupanda sana juu ilisababisha kuharibu mishipa ya damu kwenye ubongo na kusababisha damu kuvilia kwenye ubongo, ingawa ilikuwa haijulikani kama ni nje ya ubongo au ndani ya ubongo. Ndio mauti akaja akamkuta siku ya jana jioni.
Poleni sana.
Asante.
Labda mtukumbushe tu enzi wa wake, alikulia hapa hapa, hapa ni nyumbani kwa wazee wake ama ni yeye mwenyewe ndo alikuwa kaa hapa hapa?
Hapana, hapa ni nyumbani kwa mdogo wangu mwingine anaitwa Wemani. Kwa hiyo alikuja huku kwa ajili ya matibabu, kwa sababu alikuwa anatibiwa Mloganzila. Kwa sababu matibabu ilithibitika kwamba anapaswa kuendelea na matibabu ya dialysis, kwa ilibidi awepo hapa kwa ajili ya kuwa rahisi yeye kuweza kuwa anahudhuria zile siku za dialysis mara tatu kwa wiki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na yeye alikuwa akiishi wapi?
Mwanzoni alikuwa anaishi Mbezi. Aliishi sehemu tofauti, lakini kabla ya kuja hapa alikuwa anaishi Mbezi.
Watu baada ya kuacha kusikika Clouds, watu walikuwa wanajiuliza Steve B kwani aliendaga wapi, alikuwa akifanya shughuli gani, au ni issue alikuwa anajiuguza tu?
Hapana, alikuwa anafanya shughuli zake, alikuwa na shughuli za kukodisha muziki, ndizo alizokuwa anazifanya. Alikuwa anafanya mwenyewe.
Sawa, tulikuja tulisikia baadaye aliokoka. Nini kitu kilikuwa ni kweli kwamba aliachana na mambo ya muziki, kufanya muziki wa kidunia, akarudi akamrudia Mungu, akanafanya mambo tu ya mambo ya kimungu?
Steve aliokoka, tena aliokoka kweli. Aliokoka, na hata katika kuumwa kwake alikuwa anajikana kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kufunga siku hata tatu kavu bila kula. Anafunga leo mpaka jioni bila kula, anafunga kesho jioni bila kula, na kesho kutwa jioni bila kula. Na hata hiyo siku ambayo pressure ilikuja kupanda ni siku ambayo alikuwa kwenye maombi. Maana yake kila Ijumaa huwa anafanya maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo aliokoka kweli. Aliokoka kabisa.
Na kwenye upande wa familia kuhusu watoto, labda mke, na hiyo imekaje?
Hakuwahi kuoa Steve.
Hamna hata wale watoto ambao familia inafahamu.
Hapana, hatuna taarifa za mtoto.
Kuhusiana na mazishi tumesikia ni Alhamisi. Ni yatafanyikia wapi na itakuwaje?
Mazishi tulivyokuwa tumeplan mwanzo ni kwamba tunakusudia kumzika huku Kibamba, lakini kuna ushauri mwingine umekuja kwa sababu Steve amekuwa ni mtu wa watu wengi, watu wakashauri kwamba tukamzikie Kinondoni. Kwa hiyo tunasubiri tena jioni tukae tuweze kuamua kabisa kwamba tutamzika mahali gani, aidha ni huku au Kinondoni siku Alhamisi.
Kuna salamu zozote tayari mmeshazipokea na kutoka wapi na wapi?
Naam,
Salamu za rambirambi zozote ambazo mmeshaendelea kuzipokea?
salamu zimekuwa ni nyingi, na tokea jana tupokea salamu kutoka nje ya nchi. Kuna ndugu zetu, kuna jamaa ambao wanamfahamu Steve, kuna watoto wetu wako huko wanatuma salamu za rambirambi.
Okay. Aliwahi kuacha kauli yoyote kuhusiana na mambo ya kimuziki au kama kuna haki zake zozote ambazo zinahusu muziki wa kidunia, kwa kuwa tayari ameshaokoka labda azihitaji ama zifanyie utaratibu mwingine?
Hatujawahi kuzungumza hivyo. Yeye alikuwa anatamani sasa kila mtu aokoke, kwa hiyo hicho ndo ambacho kikubwa alikuwa anakiona katika maisha yake.
Steve licha tu ya kuwa DJ, kuna namna nyingine ambayo ana heshima yake nyingine kwenye muziki.
Steve ana heshima kubwa kwa siku hizo za nyuma, kwa sababu ni mtu ambaye alipromote mziki wa Bongo Flava. Kwa mara ya kwanza kabisa ndio alianzisha kipindi kule redio ya East Africa, kipindi cha Bongo Flava, na aliwashawishi waimbaji wengi sana kuimba Bongo Flava badala ya kuimba rap za Kiingereza na muziki ya Kiingereza. Kwa hiyo alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye Bongo Flava kushinda watu wanavyoweza kufikiri.
Sawa, kama una lolote la kuambia watu ambao walikuwa wakimfuatilia Steve, jamaa zake na marafiki.
Kikubwa ni kwamba Steve aliishi maisha na watu wengi na walimpenda Steve. Steve aliishi maisha ya dunia kwa muda mrefu, lakini baadaye alikuja kubadilisha maisha kwa sababu alikuja kuona kwamba kuna maisha mengine baada ya kifo cha hapa duniani, akaamua kuokoka. Kwa hiyo alitamani hata wale marafiki zake ambao walikuwa anakesha nao baa, anafanya hivi na hivi, nao waokoke. Ndio alikuwa matamanio makubwa ya Steve. Na ndio kitu ambacho hata mimi naweza nikawaambia watu wengine kwamba wachukue, wafuate zile nyayo ambazo Steve alizipitia.
Sawa, kwa mtu anayetaka kufika hapa tunamwelekezaje?
Hapa kufika manake ukitoka Mbezi kuja huku, ukifika hapo Kibamba CCM panaitwa Chama, kuna daraja la juu la kupita, kuna roundabout, ukivuka unavuka upande wa pili unachukua barabara ya Kibwegele, ndio unafika mahali hapa.
Sawa, mimi nikushukuru sana na pia poleni.
Asante sana.